Karibu ndugu mtazamaji wa BNH VEO TV, habari tulizokuletea siku ya leo ni pamoja na Rais wa Kenya William Ruto amefanya mabadiliko madogo katika baraza lake la mawaziri. Usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kulike kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya BNH VEO TV. Mimi ni Oliver Musa. Dar es Salaam. Kwa mujibu wa DW Swahili, katika mabadiliko hayo, wizara mbalimbali zimeunganishwa na kubadilishwa jina. Rais Ruto amemhamisha aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Alfred Mutua kwenda katika Wizara ya Utalii na Wanyamapori, huku waziri wa biashara Moses Kuria akihamishwa Wizara ya Utumishi wa Umma. Katika mabadiliko hayo sasa Wizara ya Mambo ya Nje itakuwa chini ya mamlaka ya Waziri Mkuu Musalia Mudavadi. Kwa upande mwingine, mtandao wa TRT Afrika umeripoti kuwa aliyekuwa waziri wa utalii Penina Malonza ndiye waziri mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, maeneo kame na maendeleo ya kikanda. Wakati huo Rebecca Miano ambaye alikuwa waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, maeneo kame na maendeleo ya kikanda, ametangazwa kuwa waziri mpya wa uwekezaji, biashara na viwanda. Katika mabadiliko hayo aliyetolewa na msemaji wa Ikulu wa Kenya, Hussein Mohamed, waziri wa zamani wa maji, usafi wa mazingira na umwagiliaji, Alice Wahome, ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi, ujenzi, nyumba na maendeleo ya makazi. Vilevile Zakaria Mwangi Njeru ameteuliwa kuwa waziri wa maji, usafi wa mazingira na umwagiliaji, huku akipishana na Alice Wahome. Waziri wa zamani wa utumishi wa umma Aisha Jumwa Katana ameteuliwa kuwa waziri wa jinsia, utamaduni, sanaa na urithi. Mbali na mabadiliko ya uhamisho wa mawaziri, Rais Ruto pia amefanya mabadiliko kadhaa kwa kuhamisha baadhi ya vitengo kutoka wizara moja hadi nyingine. Kwa mfano, idara ya sanaa imeondolewa Wizara ya Michezo huku idara nyingine ya urithi ikiondolewa kutoka Wizara ya Utalii. Waziri wa zamani wa biashara Moses Kuria ameongezewa idara ya utendaji na usimamizi wa utoaji kwani awali wizara hiyo ilikuwa ikiitwa Wizara ya Utumishi wa Umma na Jinsia. Rais Ruto amesema mabadiliko haya yalikuwa muhimu ili kuboresha utendaji kazi kama ilivyoainishwa katika ilani ya chama tawala. Hata hivyo, Rais Ruto aliyeingia madarakani Agosti mwaka 2022 amekuwa akikabiliwa na msururu wa maandamano ya nchi nzima ambapo Wakenya wamekuwa wakilalamika kuhusu kupanda kwa gharama za maisha na ongezeko la ushuru. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Oliver Musa wa BNH VEO TV.